بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Shurut as-Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha لشيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محدث المدينة عبد المحسن ابن حمد العباد البدر حفظه الله تعالى. Tulifika موضوع حكم التسمية في الوضوء. Hukmu التسمية في الوضوء، حكم ya kusema bismillah katika wudhu. قال الشيخ عبد المحسن حفظه الله تعالى: قوله وواجبه التسمية مع الذكر. وواجبه التسمية مع الذكر. Kwa hivyo al-Imam al-Mujaddid rahimahullah akaenda kwa kauli ya kuwa kusema bismillah kwa yule anayekumbuka kabla ya kutawadha ni wajibu. Qala Sheikh, hadha ahadu al-aqwali fi al-mas'ala, hii ni moja katika kauli katika mas'ala haya. Wa huwa riwayatun an al-Imam Ahmad, na ni riwaya imepokelewa kutoka kwa Imam Ahmad. Wa mimman qala bihi al-Hasan wa Ishaq, na katika wale waliokwenda kwa kauli hii ya uwajibu wa kusema bismillah kabla ya kuanza kutawadha kwa yule anayekumbuka, Al-Hasan na Ishaq. والقول الثاني أن التسمية مستحبة, na kauli ya pili wasema kuwa kusema bismillah ni jambo linalopendekezwa wala sio wajibu. Wa huwa qawlu jumhuri ulama, na ndio kauli ya wengi katika wanawavyuoni. Wa ihda riwayatayn an al-Imam Ahmad, na ni mojawapo wa riwaya mbili al-Imam Ahmad imepokea riwaya ya kwanza na hii ya pili. Dhukira dhalika fi al-Mughni. وقد ورد في التسمية في الوضوء حديث لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Hii hadithi imepokelewa kuwa hana wudhu kwa yule ambaye hatataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika wudhu wake. Akhrajahu Abu Daud wa ghayruhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. قال وذكر الشيخ الألباني أنه حسن، وقال وقد قواه الحافظ المنذري والعسقلاني وحسنه ابن الصلاح وابن كثير العراقي، انظر إرواء الغليل. قال واختيار الشيخ القول بالوجوب مع الذكر فيه الاحتياط والخروج من الخلاف. Kule kuchagua al-Imam al-Mujaddid kauli hii na kusema kuwa ni wajib kusema bismillah kabla wudhu, asema amefanya ihtiyat ili atoke katika khilafi iliyoko baina wanaovyuoni. Kiufupi, ikiwa kukumbuka sema bismillah, ikiwa umesahau wudhu wako sahihi, haina tatizo lolote. Qala wa nadhiru dhalika ma qalahu rahimahullah fi adab al-mashi ila as-salah. Mfano wake pia alisema katika kitabu chake Adabu al-Mashi ila as-Salah, akataja pale ndani yake وتجزئ تكبيرة الإحرام عن تكبيرة الركوع لفعل زيد بن ثابت وابن عمر رضي الله عنهما، ولا يعرف لهما مخالف من الصحابة، وإتيانه بهما أفضل خروجا من خلاف من أوجبه. Katika kila qaul kuna khilaf. Mara nyingi al-Imam al-Mujaddid aelekea katika ile qaul ambayo ni ihtiyat, ili kutoka katika khilaf baina al-ulama. Kwa mfano hapa anapoingia anayekuja kuswali kwa jamaa, akifika akamkuta imamu amerukuu, yatosheleza takbiratul ihram Akipiga Allahu Akbar kisha akarukuu bila kuleta takbira nyingine yatosheleza. Na hii amefanya Zaid bin Thabit na Ibn Umar, na hakuna sahaba aliyokhalifu katika hilo. Lakini Sheikh akasema, lakini ukizileta takbira zote mbili ni bora ili utoke katika khilafu. Umeelewa? Kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, pamoja na kusema Allahu Akbar akarukuu yatosheleza, lakini ukizileta mbili ni aula na ni bora ili ujitoe katika khilafu iliyoko baina wanaovyuoni. Na hapa pia katika masala tasmiya fil wudhu akaenda kwa kauli ya kuwa ni wajib khuruja min alkhilaf, lakini wajibun maa adh-dhukr, maadamu wakumbuka neti. Na wengine wanasema wajibun maa dhikri. Kwa hivyo maadamu wakumbuka pale sema bismillah. Ikiwa umesahau udhu wako sahih, hauna matatizo yote. Nawaqidul wudhu. Qawluhu rahimahullah wa nawaqidhuhu thamaniya: الخارج من السبيلين، والخارج الفاحش النجس من الجسد، وزوال العقل، ومس المرأة بشهوة، ومس الفرج باليد قبلا كان أو دبرا، وأكل لحم الجزور، وتغسيل الميت، والردة عن الإسلام، أعاذنا الله من ذلك. Kwa hapa akaanza kueleza vitanguo vya udhu. Bimaana chochote katika hivi vilivyotajwa hapa kikimpata Muislamu aliyekuwa katika hali ya tahara, hali ya udhu, udhu wake utakuwa umevunjika. Awwalu nawaqidh alwudhu alkhariju min as-sabilain, kitanguo cha kwanza cha udhu ni kile kinachotoka kutokamana na njia mbili, njia ya mbele au njia ya nyuma. Qala wa huwa kullu kharijin minhuma min gha'itin au bawlin au rihin au damin au maniyin au madhyin au ghairi dhalika. Na hapa ingia kila kinachotoka kutokamana na njia mbili, iwe ni haja kubwa au haja ndogo au upepo au damu au manii au madhii au chochote kile. Kama kwa mfano akatokwa na sehemu ya nyuma, kwa mfano na minyoo, dud na minyoo, pia kadhalika atangua udhu, maadamu chatoka kile kinachotoka katika sehemu ya mbele au ya nyuma, chatangua udhu. Tumeelewana hapo? Qala sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Hizi zote zaingia katika hadath, na Allah hakubali swala ya mmoja wenu anapopatwa na hadath mpaka atakapotawadha. Kwa hiyo hili la kwanza linalotangua udhu, al-khariju min as-sabilaini, kinachotoka katika njia hizi mbili. Athani, al-khariju al-fahishu an-najisu min al-jasadi, kile kinachotoka kichafu najis katika mwili wa mwanadamu. Akusudia nini? Qala ikhtalafa al-ulama fi ad-dami al-kharij min ghairi as-sabilaini hal yanqudhu al-wudu au la. Akusudia anapotokwa mtu na damu. Kwa mfano amekatika kidole kidogo, apika mtu katika kukata kile anachokikata akakatika, damu ikamwagika. Je, udhu wake utatanguka? Asema wametofautiana wanawavyuoni kuhusu damu inayotoka. Na hapa damu inayotoka haikusudiwi inayotoka katika njia mbili, inayotoka katika sehemu nyingine ya mwili wa mwanadamu. Ama ikiwa ni katika njia mbili, tushaona kuwa yatangua udhu ikitoka sehemu ya mbele au nyuma. Lakini hapa kinachozungumzwa, amekatika mguu, amekatika kwenye paja, amekatika kwenye kidole. Je, yatangua udhu au la? Waqad dhahaba ba'dhu ahli alilmi ila adami naqdi alwudhu'i bihi, baadhi ya wanawavyuoni wakaenda kuwa wudhu hautanguki kwa mtu kutokwa na damu, li'annahu lam yathbut fi dhalika shay'un an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuja thibiti dalili yoyote kutoka Mtume sallallahu juu ya hilo.
Na kile kilichothibiti kwa yaqini huwezi kukiondoa kwa shaka, lazima ukiondoe kwa yaqini. Sisi tuna yaqini kuwa ametawadha, ili tumwambie wewe wahesabika kuwa udhu wako ushatanguka, mpaka tuje na kile ambacho pia ni yaqini, si shaka shaka. Kwa hii ni kauli. وذهب بعض أهل العلم إلى حصول النقض بما كان كثيرا فاحشا منه, na wengine katika wanaovyuoni wakaenda kwa kauli ya kuwa ikiwa ile damu ni nyingi basi itatangua udhu. وقد جاء ذلك عن بعض الصحابة والتابعين, baadhi ya imepokelewa kwa baadhi ya masahaba na tabi'in. وهو الذي اختاره الشيخ رحمه الله تعالى هنا, na ndio chaguo aliyochagua al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala hapa. وهو أخذ بما فيه الاحتياط والخروج من الخلاف, vile vile akachukua kauli ambayo ina ihtiyat na kujitoa katika khilaf. Lakini kauli sahih wallahu ta'ala a'lam ni kauli ya wale waliokwenda kuwa haikuthibiti kuwa kutokwa kwa damu ni katika vitanguo vya udhu, haikuthibiti. Kwa hiyo udhu wake ni sahihi, hauna matatizo yoyote. Lakini akitawadha ihtiyatan la ba'sa bidhalik khuruja min alkhilaf. Lakini hatuwezi kumwambia mtu amejikata tu kidogo damu imetoka basi udhu wako ushatanguka. Hakuna dalili ya hilo. Tumeelewana? Naam. Na hapa raja swali, je, damu ya mwanadamu ni najis? La, si najis. Lau kama ingelikuwa damu ya mwanadamu ni najis, basi watembea mwanadamu ni najis kama vile mbwa na nguruwe. Lakini mwanadamu ni tahir. Walaqad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Na masahaba walikuwa wakienda katika jihad fi sabilillah, wakipigana wakikatwa na mapanga. Haikupokelewa kokote kwa Mtume sallam aliwaambia kuwa msiswali mkiwa na damu zenu, bali walikuwa wakiswali katika hali yao ile ile. Na hadithi ya yule sahaba aliyewekwa ni Haris kulinda usiku, akapigwa na mshale, yuko ndani ya sala, akaendelea na swala yake. Akasema nilichukia kuikatiza ile sura alikuwa nasoma. Lau kama ingelikuwa damu ni najisi, ingelikuwa swala yake ishavunjika bado, lakini akaendelea kuswali. Na Mtume salama kumwambia kuwa udhu wako ulikuwa ushatanguka. La. Na mtu anayepigwa na mshale damu kiasi gani itamwagika? Bila shaka kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo damu ya mwanadamu sio najis, damu ya mwanadamu ni tahir, si najis. Kadhalika damu ya kila mnyama anayeliwa. Najua maswali yataulizwa, fadhali niyataje kabisa. Kwa mfano mbuzi, je, damu yake ni najis? Si najis. Lau kama ingelikuwa ni najis, basi kula nyama ya mbuzi pia ingelikuwa ni haramu, sababu haikosekani ile nyama kuwa ina nini? Ina mishipa na damu ndani yake. Kwa mnyama yeyote anayeliwa damu yake pia si najis. Na kama ingelikuwa ni najis, pia supu ingelikuwa haramu kuinwa, kwa sababu ukitia nyama kwenye supu pale, ile supu huwa yatoka toka damu, sio chemshwa ile nyama. Kadhalika kinyesi cha mnyama yoyote anayeliwa si najis, kinyesi chake. Na haya tutayaona hapa mbele insha Allah. Na ndio maana tukaruhusiwa kuswali katika mazizi ya mbuzi, sababu kinyesi chake na mkojo wake si najis. Umeelewa? Na ndio maana ikawa ni dawa kunwa mkojo wa ngamia, sababu si najis. Na ndio maana Mtume wa salam akatufu na ngamia, na ngamia ni mnyama aweza kubwaga kinyesi, aweza kubwaga mkojo pale akiwa yafanya tawafu, na haiwezekani kuingiza ndani ya msikiti kile ambacho ni najis. Mtume salama asingemuingiza pale. Mmefahamu sio? Nimetaja mambo mengi kwa wakati mmoja kwa sababu naogopa sije nikaulizwa maswali kama je hii, je hii. Wewe chukua kaida, mnyama yoyote ambaye ni halali kumla, kinyesi chake na mkojo wake si najis. Kwa umetembea mahali ukapata kinyesi cha njiwa, waweza kuswali na ile nguo? Sema naam, kwa sababu njiwa yualiwa. Je, kunguru, kinyesi cha kunguru huwezi mpaka uoshe. Kwa nini? Sababu kunguru ni haramu kumla. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Aya.
Natarajia pia upande wa kina mama mmeeleweka juu. Qala thalithu zawalu al-aqli, mtu kupotewa na fahamu, imma kwa uenda wazimu au kwa kuzirai. Qala yantaqidhu alwudhu'u bizawali alaqli bijununin au sukrin au ighma'in au nawmin mustaghriqin. Wudhu hutangua kwa mtu kupoteza fahamu, imma kwa uenda wazimu au kulewa au kuzirai au kulala usingizi mzito. Amma idha kana an-nawmu nu'asan la yadhhabu ma'ahu al-ihsas kan yakuna jalisan au qa'iman fahasala lahu nu'asun fakhafaqa ra'sahu thumma tanabbaha fa inna dhalika la yanqudhu al-wudu. Ama ikiwa usingizi ni kule kusinzia, nuas, bimaana ajua kinachoendelea. Lau kama atatoa upepo yuajua mimi nimetoa upepo, yuajijua, yani yuajielewa. Kwa mfano amekaa au amesimama kisha akasinzia, kichwa chake kikainama chini, kisha akagutuka. Katika hali kama hii haitangui wudhu, wudhu wake sahihi, sababu alikuwa yuwajielewa pale kile kinachoendelea. Faqad rawa Muslim fi sahihi an Anas radhiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yanamuna thumma yusalluna wala yatawaddaun, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakilala. Kulala hapa kunachokusudiwa nini? Ni kusinzia, si kulala ule usingizi mnono mzito. Kisha wasimama hawatawadhi, waswali, kwa sababu kule kusinzia mpaka mtu ikawa kichwa cha dona, kisha iwarudi yashtuka, ile si kulala, wudhu wake sahihi. قال ولفظه عند أبي داود كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرون العشاء الآخرة حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون. Mtume sallam alikuwa akichelewesha salatu al-isha, kwa masahaba wakisubiri salatu al-isha mpaka wakisinzia, ikawa vichwa vyao vyaanguka, simama, vyaanguka wakisimama, kisha swala ikikimiwa waswali bila kufanya nini? Bila kutawadha. وهذا يدل على أن زوال العقل ليس حدثا. Na hapa tufahamu kuwa mtu kupoteza fahamu sio kuwa kule kupoteza fahamu ni hadath, la, bal huwa madhinnatun lilhadath, bali ni sehemu ambayo mara nyingi yatokea hadath. Ndio maana tukaambiwa tutawadhe tunapoteza fahamu. ويدل لذلك أيضا قوله صلى الله عليه وسلم وكاء السهي العينان فمن نام فليتوضأ. وكاء السهي، wika ni kizuizi, kifuniko. Wasahi halaqatu dubur, sijui niisemeje kwa Kiswahili. Kwa ufupi, ile sehemu ya nyuma yazuiliwa na jicho, bimaana jicho lako likiwa laona, hata ukitaka kutoa upepo waweza kuzuia, lakini ikiwa umelala basi waweza kutokwa na upepo na wewe hujui. Kwa hiyo unapolala ukiamka utawadhe, kwa sababu kile kifuniko hutoka kwa wewe kulala. Waweza kumwona mtu amelala hajui kinachoendelea, kwa aweza kuwa pale alitangukiwa na udhu bila yeye kujijua, ndio ambiwa atawadhe. Kwa sio ule usingizi ndio uliomvunjia udhu, lakini kile ambacho huenda kilikuwa kimetokea wakati amefanya nini, amelala. Pamoja na kuwa hii hadithi baadhi ya wanaoviona yudhaifisha. Qala rawahu Abu Daud an Ali radhiyallahu anhu sanaduhu hasan, wanzur Irwa al-Ghalil. قال وقد نقل تحسينه عن النووي والمنذري وابن الصلاح، يعني الألباني رحمه الله. الرابع مس المرأة بشهوة، kumgusa mwanamke kwa shahwa. Kabla sijaingia kueleza hizi aqwali, الصحيح أن مس المرأة بشهوة لا يكون ناقضا للوضوء. Kauli sahih ni kuwa kumgusa mwanamke kwa shahwa hakutangui wudhu, liadami dalili sarih aldhahir alwadih, sababu hakuna dalili iliyo wazi katika hilo. Na tukisema haya haimaanishi kuwa yafaa kwa mtu kumgusa mwanamke ajnabia, la, hatuko huko sisi.
Tuzungumzia hata mke wako. Mke wako kumgusa haitangui udhu, sababu hakuna dalili. Illa idha iqtarana bihi shay'un kharijun anhu, isipokuwa katika kumgusa yule mwanamke kukatokea kitu ambacho si katika huku kugusa. Ka an yamassa mraatahu fayumdhi, kama kwa mfano amguse mke wake kisha atokwe na madhii. Fahinaidhin yakunu alwudhu qad intaqadha bishay'in akhar la bilmassi nafsihi. Kwa hapa tunaona kuwa udhu umevunjika si kwa kumgusa yule mwanamke, kwa yale madhii yaliyotoka, sababu ni alkharij min as-sabilain. Umefahamu vizuri? Kwa kumgusa mwanamke hivi haitangui udhu. Kinachotangua udhu ni ikiwa kwa mfano umemgusa yule mwanamke ukatokwa na manii ama ukatokwa na madhii. Katika hali kama ile, kile kilichotangua ule udhu wako ni kitu kingine, si kule kumgusa. Tumeelewana sasa? Haya, turudi hapa. Arabi'u massu almar'ati bishawa, tushaeleza hukumu yake. Hadha alladhi ikhtarahu ash-shaykh, hii ndio kauli ya al-Imam Mujaddid rahimahullah, ahadu al-aqwali ath-thalathati fi al-mas'ala, na hii ni mojawapo wa kauli tatu katika masala haya. Wal qawlu athani annahu yanqudhu mutlaqan, kauli ya pili wasema kuwa ukimgusa tu mwanamke moja kwa moja udhu wako ushatanguka. Wathalithu annahu la yanqudhu mutlaqan sawa'un kana bishahwatin au bighairi shahwa. Na kauli ya tatu wasema haitangui kabisa, hiyo umemgusa kwa shahwa au bila shahwa, idha lam yakhruj ma'a shahwati shay, kama tulivyotaja, ikiwa pamoja na shahwa hakutatoka chochote, basi udhu wako uko pale pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoeleza Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, kana yuqabbiluni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahissu annahu yuqabbiluni bishahwatin thumma yadhhabu fayusalli. Mtume sallam alikuwa akinibusu kwa shahwa kisha akienda akiswali. Aisha radhiyallahu anha asema, wa hadha alqawlu asahhu alaqwal li'adami thubuti ma yadullu ala an-naqd bihi, na hii kauli ndiyo kauli sahihi zaidi, sababu haikuthibiti dalili inayoeleza kuwa udhu watanguka kwa mtu kumgusa mwanamke, isipokuwa akitokwa na kitu. Sasa kile kilichotoka ndio kinachotangua udhu, si kumgusa mwanamke. Mmenielewa vizuri? Natarajia pia kina mama mmenielewa. Alkhamisu, jambo la tano, masu alfarji bilyadi qubulan kana au duburan, kugusa tupu kwa mkono, iwe ni tupu ya mbele au ya nyuma, bila ya kizuizi. Ikiwa amejigusa akiwa hana kizuizi, ngozi kwa ngozi. Hadha alladhi ikhtarahu ash-shaykh, na hii ndio kauli aliyochagua ash-shaykh rahimahullah. Huwa qawlu jumhur al-ulama, na hii kauli aliyochagua ndio kauli ya jumhur al-ulama. Hadha alladhi ikhtarahu ash-shaykh huwa qawlu jumhur al-ulama wa huwa as-sahih idha kana al-mass biduni ha'il, na hii ndio kauli sahih ikiwa mtu amejigusa tupu yake ya mbele au ya nyuma bila ya kizuizi, ama ikiwa juu ya nguo, hiyo haiathiri. Wa sawa'un kana massa farjahu au farja ghairi, na iwe sawa amegusa tupu yake au tupu ya mwingineo. Na hii faida itawafaa akina mama. Akina mama saa nyingine atoka kutawadha kisha amsafisha mtoto wake. Katika kumsafisha yule mtoto akimgusa tupu yake pia yatangua udhu, kwa sio nafsi yake peke yake, hata mwingine. Wasawaun kana almamsusu saghiran au kabiran min alahya au min alamwat, iwe yule anayeguswa ni mkubwa ni mdogo, yuko hai amekufa, maadamu umegusa uchi wa mbele au wa nyuma bila ya kizuizi, moja kwa moja ule udhu utakuwa umetanguka. Lihadithi Busrata binti Safwan radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda, anayegusa dhakari yake basi na atawadhi, maana anayegusa tupu yake atawadhi. Asadisu aklu lahmi aljazur, kula nyama ya ngamia. Ukila nyama ya ngamia na una udhu, udhu wako watanguka mpaka ukatawadhi.
Na hili jambo la nyama ya ngamia, mimi nimewasikia baadhi ya watu wakizungumza wasema, wajua ilikuwaje mpaka watu wakaambiwa watawadhe kwa ajili ya nyama ya ngamia? Ilikuwaje bwana? Masahaba walialikwa wakaenda wakala karamuni nyama ya ngamia, kisha wakaja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mmoja akatokwa na upepo, watu wakasikia harufu pale, lakini akaona haya, nikitoka hapa nitajulikana mimi. Sikia hichi kisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumstiri usahaba, eti akawaambia, haya nyote mliokula nyama ngamia katawadheni, ili asijulikane ni nani. Kwa wakatoka wote wakatawadha, lakini sio kuwa yatangua udhu, si kweli. Hiki kisa kimetungwa maskani, hii si fiqhi wala si kweli, wasingizia tu masahaba. Sahaba tangu udhu abaki aswali bila udhu, kwani mchawi? Nyinyi wachawi wachawi tena, hasa wa masheikh wa kikhurafi khurafi hao, masahira hao ndio wafanya uchawi uchawi, labda ndio waswali bila udhu. Masahaba wasingizia jambo hilo bwana, hata haihusiani na visa hivyo, visa vya kubunibuni hivyo vya kirongo havihusiani. Hapo utajua kwa nini twasema kuwa ni wajibu kutawadha ukila nyama ya ngamia. Tutaeleza dalili hapa, ina dalili ya wazi tu, si kisa cha uongo uongo bwana. Mnatunga mkikaa maskani, alafu mnasibisha na dini. Aklu lahmi aljazur. Qala fi alwudu'i min akli lahmi alibli qawlan lilulama. Katika kutawadha kutokamana na kula nyama ya ngamia kuna kauli mbili za wanawavyuoni. Ahaduhuma qawlu aljumhur, moja ni kauli ya wengi katika wanawavyuoni, wa huwa annahu la yutawadhau min akli luhumiha. Kauli ya kwanza wasema hakutawadhiwi kwa kula nyama ya ngamia. Hii ni kauli ya jumhur ulama. Wal qawlu athani wujubu alwudhu'i min dhalika wa sawa'un kana al-lahmu nay'an au matbukhan. Kauli ya pili wasema ni wajibu kwa aliyekula nyama ya ngamia atawadhi, iwe ile nyama ni mbiti wakati anapoila, au mwasema mbichi kibara, mbichi, na Waswahili kwetu wasema mbiti ndio sahihi. Mimi siipendi lugha hii, ndio sahihi lugha ya kinati huku kwetu, lakini yalla twende pamoja, iwe sawa ile nyama mbichi kama kabichi au iwe imepikwa, ipikwe itakavyopikwa, imechemshwa, imechomwa, imekaangwa, maadamu umekula nyama ya ngamia watakikana utawadhe kwa kauli hii ya pili. Wa amma albanuha wa maraqu lahmiha, ama maziwa ya ngamia ama supu ya nyama ya ngamia, wewe ukanwa supu tu peke yake, hukula ile nyama. Wakadhalika at'amu alladhi tubikha ma'a lahmiha, kadhalika chakula kilichopikwa pamoja na nyama ya ngamia, kama nini? Pilau ama biriani imepikwa pamoja na nyama ya ngamia, lakini wewe hukula nyama, umekula ile wali ule wa pilau. Umetoka utokako, ukifika ukuta watu wala pilau. Pilau nini bwana? Ya ngamia. Lakini bahati mbaya wale wanaume walioko pale wamemang'asa nyama zote, hawakukubakishia kitu. Ukiulizwa nkula pilau ya nini? Nakula pilau ya ngamia, alafu lakini hata nofu moja sikupata. Sasa tukwambie utawadhe? Twasema la, hatawadhi maadamu hajatia nyama mdomoni. Hatawadhi amekunwa maziwa ya ngamia, hatawadhi amekunwa supu ya nyama ya ngamia. Anayetawadha ni aliyekula nyama ya ngamia, na yaingia nyama ya ngamia pia maini, matumbo, kichwa. Maadamu amekula ile nyama ile, basi huyu atatawadha. Umeelewa? Tayeb. Qala wa amma albanuha wa maraqu lahmiha wa kadhalika at-ta'amu alladhi tubikha ma'a lahmiha fa inna isti'mala dhalika la yanqudhu al-wudu. Kwa maziwa ya ngamia, supu ama chakula kimepikwa pamoja na nyama ngamia, maadamu hujakula ile nyama, udhu wako uko salama kabisa, haitangui udhu. Wayadullu lilwudhu'i min akli luhumi al-ibli, dalili ya kuwa watu watawadha kwa kula nyama ya ngamia ni kile kisa, la si kisa, hadithu Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aatawadhau min luhumil ghanami. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nitawadhe kwa kula nyama ya mbuzi ama kondoo? Ghanam yaingia ndani yake mbuzi na kondoo. Qala in shi'ta fatawadha wa in shi'ta fala tatawadha. Mtume sallam akamwambia ukitaka tawadha na ukitaka usitawadhe. Bimaana amepewa khiari katika kula nyama nani? Ya mbuzi. Akitaka tawadha, akitaka sitawadhe. Akauliza tena, qala atawadhau min luhumi al-ibli, je, ni kila nyama ya ngamia nitawadhe? Qala na'am, fatawadha min luhumi al-ibil, akamwambia ndiyo, tawadha ukila nyama ya ngamia. Umeelewa dalili eh? Hii dalili ndio, hii ndiyo dalili inayosema kuwa ukila nyama ya ngamia utawadhe, si kisa cha yule bwana sijui amekula sijui akatokwa na upepo nini, ile kisa kile rawahu jirani, wachana nacho. Rawahu man? Rawahu jirani, rawahu fil maskani. Acheni visa hivi, havina faida yoyote ndani yake. Kwa hadith sahih. Kisha akauliza tena yule bwana, qala usalli fi marabidh alghanam, naweza kuswali katika zizi na sehemu za malalo ya mbuzi na kondoo? Qala na'am. Na hapa tupata faida kuwa kinyesi cha mbuzi na kondoo na mkojo wao sio nini? Sio najis. Wa ila angemwambia usiswali hapo, so utakuwa najis. Qala usalli fi mabariki al-ibil, je, katika sehemu wanakulala ngamia ni swali pale? Qala la, akamwambia la. Na hii haimaanishi kuwa ni najis, ana sababu ataieleza hapa katika hadithi inayofuata. Qala alhadith akhrajahu Muslim wa hadithu al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, hadithi nyingine inayoeleza kuhusu kuwa anayekula nyama ngamia atawadhi ni hii inayofuata. Suila Rasulullah sallam an wudhu'i min luhumi al-ibli, aliulizwa Mtume sallam kuhusu kutawadha kutokamana na kula nyama ya ngamia. Faqala tawadhau minha, akasema tawadheni kwa kula nyama ya ngamia. Wasuila an luhumi al-ghanam, akaulizwa kuhusu nyama ya mbuzi. Faqala la tawadhau minha, akasema msitawadhe kukula nyama ya mbuzi. Wasuila ani salati fi mabariki al-ibil, akaulizwa kuhusu kuswali katika sehemu wanakolala ngamia. Faqala la tusallu fi mabariki al-ibil fa innaha min ash-shayatin, sababu ni sehemu ambazo shetani wapenda kukaa, msiswali pale, si kwa sababu ni najis. Shetani apenda kukaa katika sehemu zile. Wasuila ani salati fi marabidh al-ghanam, akaulizwa kuhusu kuswali katika sehemu ya malalo ya mbuzi na kondoo. Faqala sallu fiha fa innaha baraka, swalini sehemu hizo kwani mbuzi na kondoo ni baraka. Katika hadith alghanamu barakatun. Na wewe uangalie wafugaji wa mbuzi na kondoo, bana, una baraka. Wewe fuga paka na mwenzako afuge mbuzi. Paka aweza kuzaa watoto 6 8, kila akibeba mimba azaa watoto 6 8. Mbuzi azaa mmoja wawili, wakizidi watatu. Lakini mbona mbuzi wengi kuliko paka? Ama mjajiuliza hii? Ushakwenda bucha ukasema nataka nyama ya mbuzi, ukaambiwa kwisha, mbuzi wote walikwisha, wako kila siku, sio? Mbwa wazana wengi wale wako wapi? Wewe waona mtaani. Alghanamu baraka, Allah amejalia baraka katika wanyama kuwafuga, mbuzi, kondoo. Qala rawahu Abu Daud wa ghayruhu wa isnaduhu sahih. Wal aslu fil amri alwujub, asli katika maamrisho ni wajibu. Amri ikija katika sheria asli yake ni wajib mpaka ije dalili iseme si wajib. Wa fil wudu alwudu ash-shar'i, na wudhu unaokusudiwa hapa sio wudhu kuosha mikono na kusukutua, ni wudhu wa kisheria. Ukitajwa wudhu katika dalili maana yake ni wudhu wa kisheria. Fala yuhmalu al-amru ala al-istihbab, kwa hivyo hatuwezi kuibeba hii amri kuwa ni ya kupendekezwa kwa sababu hakuna dalili. Wala alwudhu ala alwudhu al-lughawi alladhi huwa ghaslu al-yadayn wal-madmada, wala hatuwezi kusema wudhu hapa maana yake ni kuosha mikono na kusukutua. Kwa nini? Kwa sababu wudhu ukija katika sheria asli yake ni wudhu wa kisheria mpaka ije dalili iondoe katika ile dhahiri yake. Liadami sarifi anil asli, kwa sababu hakuna kinachoondoa hizi lafdhi katika asli yake.
Qala wa dhakara an-Nawawi fi sharh sahih Muslim khilaf al-ulama fi al-wudu'i min lahm al-ibil. Wale wanaosema sisi Shafi'ia, Sheikh al-Madhhab al-Imam an-Nawawi yasema alipotaja khilafu ya wanaovyuoni kuhusu wudhu kutokamana na nyama ya ngamia, waqala qala Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahoya au Rahawayhi, na sahihi zaidi ni kauli al-muhaddithin Ishaq ibn Rahoya. قال أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهوية في هذا أي الوضوء من لحم الإبل، وسمى kuhusu hili jambo la kutawadha kutokamana na nyama ya ngamia. Hadithani, kuna hadithi mbili, hadithu Jabir wa hadithu al-Bara. Al-Imam Nawawi yamalizia asema wa hadha al-madhhabu aqwa dalilan wa in kana al-jumhur ala khilafihi, na madhehebu haya yana nguvu katika dalili, pamoja na kuwa wengi katika wanaoviona kwa kinyume na hii kauli. Tumeelewana? Asabi, tumalize hizi mpaka thamini. Taghsilu almayit, kumuosha maiti. Qala ikhtalafa alulama fi hukm alwudu'i min taghsil almayit ala qawlayn, wametofautiana wanawavyuoni katika mtu kuamrishwa kutawadha kutokamana na kumuosha maiti katika kauli ngapi? Mbili. Ahadihima ala qawlaini, ahadihima wujubu alwudu, kauli moja wasema ni wajib kutawadha baada ya kuosha maiti. Wathani, na kauli ya pili istihbabuhu, kuwa ni mustahab, sio wajib. Bimaana akitaka aweza kuacha akaenda kuswali, akitaka atawadha, na kutawadha ni bora kwa sababu ya pendekezo. ذكرهما ابن قدامة في المغني ورجح القول بالاستحباب، يعني الإمام ابن قدامة akasema kauli yenye nguvu ni istihbab, kuwa pendekezo, si wajib. وقد روى أبو داود وغيره من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: من غسل الميت فليغتسل ومن حمله فليتوضأ، mwenye kuosha maiti aoge na yeye, na mwenye kubeba lile jeneza atawadhe. Hii hadithi أورده الألباني في إرواء الغليل وفي كتابه كتاب أحكام الجنائز وبدعها، ونقل تصحيحه عن ابن القيم وابن القطان وابن حزم وابن حجر العسقلاني، وذكر أنه محمول على الندب لا على الوجوب. الشيخ الألباني akasema hii hadithi tuibeba kuwa ni mustahab wala sio wajib. لحديث حسن في ذلك عن ابن عباس وأثر عن ابن عمر رضي الله عنهما. Akataja zote katika ahkamu janaiz wa bid'aha, akaenda kwa kauli ya kuwa ni mustahab wala sio wajib kutawadha kutokamana na kuosha maiti. Lakini hapa kuna kauli muhimu, akasema wa idha lamasa man ghassala almayyit farjahu min ghairi ha'ilin wajaba alayhi alwudu'u limassi alfarji la litaghsili almayyit. Lakini katika hali ya kumuosha maiti, ikiwa atamgusa uchi wake kwa mkono wake bila ya kizuizi, katika hali kama hii itamwajibikia yeye kutawadha. Kwa nini? Kwa sababu ya kugusa ile tupu, si kwa sababu ya kuosha maiti. Kuosha maiti itakuwa mustahab, lakini amegusa ile tupu yake, hapa itakuwa ni wajibu kwake yeye kutawadha. Umeelewana? Tumeelewana vizuri? Athamina, kichanguo cha nane. Qawluhu ar-riddatu 'an al-islam a'adhana Allahu min dhalika, kurtaddi kutoka katika Uislamu, Allah tukinge na jambo hilo. هذا الذي ذكره الشيخ رحمه الله تعالى من انتقاض الوضوء بالردة هو الذي عزاه ابن قدامة رحمه الله تعالى في المغني إلى مذهب الإمام أحمد. هي قول alitaja الإمام المجدد رحمه الله تعالى kutangukiwa wudhu kwa mtu kurtaddi, ameiegemeza kauli hii Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni kwa madhhab ya Imam Ahmad. وعزى إلى الأئمة الثلاثة الباقين القول بعدم الانتقاض. Ama wale maimamu waliobakia watatu wasema wudhu hautanguki kwa mtu kurtaddi, na hapa tumaanisha amertaddi kisha akarejea katika Uislamu, ametawadha akartaddi akarejea katika Uislamu. Je, ataambiwa atawadhe tena? Kauli ya Imam Ahmad ni kuwa wudhu wake ushatanguka, na hii kwa kauli hii itabidi atawadhe tena. Na jumhur ulama wakaenda la, Wudhu wake bado ni sahihi maadamu amerejea katika Uislamu, arejea kwa wudhu wake ni sahihi. فإذا توضأ شخص وارتد عن الإسلام ثم عاد إليه قبل أن يحصل منه ناقض للوضوء غير الردة فهو باق على وضوئه على القول الثاني. Umeelewa? Kwa kauli ya pili, mtu akitawadha kisha akartadi kisha akarudi katika Uislamu, udhu wake bado umebakia vile vile. La yalzamuhu i'adatu alwudhu, haimlazimu yeye kurejea tena kutawadha. Watalzamuhu i'adatu wudhu ala alqawl alawwal, lakini kwa kauli ya kwanza ambayo ndio wameifuata al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, itamlazimu atawadhe tena kwa sababu aliportadi udhu wake umetanguka. Walladhi dhakarahu ash-shaykh fihi al-ihtiyat wal-khuruj min al-khilaf liqawlihi sallallahu alayhi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Na kauli aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala ni ahwat khuruja min al-khilaf, bora atawadhe. Mfahamu? Kwa bora atawadhe ili atoke katika khilaf ihtiyatan. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha kile ambacho una shaka nacho, fuata kile ambacho huna shaka nacho. Bado kuendelea huko mbele, aud ila baqiyati shurut as-sala, tuendelee huko mbele kutaja zilizobakia katika sharti za swala au kilichobakia katika masharti ya swala, tuendelea kuyataja insha Allah taala katika kikao kitakachofuata. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.